Pata tena nafasi hii ili tuweze kuendelea katika kupekua pekua maandiko, tuangalie ni mipango gani shetani ako nazo kwa wana matengenezo. Kabla sijaendelea, ningependa tusomee kitabu cha Waefeso, Waefeso 3:14. Inasema nini kitabu hicho? Wana matengenezo, mngekuwa mmesoma kitambo.
For this cause I bow my knees unto the Father,
Aha.
Christ.
Inasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Kwa nini nimeweza kutoa andiko hili? Kwa sababu tunapopiga magoti sio kwamba tunampigia magoti mwanadamu, ila tunampigia magoti nani? Tunampigia magoti Mungu. Lakini utakuta wanadamu wa sasa afadhali wampigie magoti president, afadhali ampigie magoti mzazi unapomkosea. Ama nani hajaipiga magoti akisema sitarudia kabisa, eh? Siku nao wengi sana, hata sisi tulikuwa tunapiga magoti wakati tumefanya makosa, lakini ikifika kwa Mungu nataka kuomba ukiwa umefanya nini? Ukiwa umesimama, ukiwa umekaa ovyo ovyo tu, eh, ama wakati unaenda kukopa deni, si hata afadhali wakati umekatazwa huo unapiga magoti tafadhali yake, eh? Si ni kweli? Lakini tunapofika kwa nyumba ya Mungu hatutaki kumpigia magoti. Angalia mtu kama Danieli. Danieli alikuwa anapiga magoti mara ngapi? Three times kwa si katika Danieli 6:10 inasema hivi, inatuambia Danieli hata alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia chumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa hivyo Danieli alikuwa anafanya nini? Halo, mkutano ni ngapi? Mkutano ni ngapi? Ati Danieli alikuwa anapiga magoti akifanya nini? Alipiga magoti akilala, akiomba. Na Yesu alikuwa anapiga magoti ama hakupiga magoti? Yesu katika 11:29 Mathayo anasema, jifunzeni kwangu, jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, maana mimi ni mnyenyekevu na nini na mpole, si ndio? Kwa hivyo tunastahili kujifundisha kwa nani? Yesu alipiga magoti akifanya nini? 22:11, 22:41 Luka inasema hivi, mwenyewe akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Kwa hivyo Yesu alipiga magoti akafanya nini? Akaomba. Na sisi tunafanya nini tukiomba? Tunapiga magoti, kwa sababu tunampigia nani? Mnanipigia mimi? Mnampigia Robert? Mnapigia wengine? Tunampigia nani? Hebu basi tupige magoti tumuombe muumba wetu. Tunaomba. Mtakatifu Mfalme uishie mahali patakatifu katika ufalme wako, tunasema ni asanti kwa sababu ya nafasi hii nimeweza kupata tena, ili tuweze kuendelea kujifundisha kile ambacho tulijifundisha asubuhi kuhusiana na vita ambavyo shetani anapigana na sabato yako. Tunaomba uweze kutujalia tuweze kupata mafundisho haya na mafundisho haya yaweze kukolea ndani ya mioyo yetu, ndani ya akili zetu, ili tunapoendelea kujifundisha tuweze kuwahubiria na wengine waweze kuzukia na nuru hii. Tunapoingia katika kipindi hiki, tuongoze tamalaki, na zaidi ya mno ukuwe ndiye mwalimu mkuu, kwa sababu ukiwa mwalimu mkuu tunajua kwamba yale ambayo tutaenda kujifundisha tutajifundisha yaliyotoka kwako. Utupe usikivu mwema, utupe roho mwepesi wa kusikiliza na kuelewa maandiko. Naomba hayo machache kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mkombozi. Amina.
Kabla sijaendelea ningependa niwaulize, tulipata shetani anatumia nini na nini katika kupigana vita vyake? Anatumia nini na nini?
Yeah?
Kuna mawakala ambao ni maajenti wake, na nani mwingine? Yeah? Na malaika zake, na nani mwingine? Na nani mwingine? Yeah? Na nani mwingine tunajua tunapigana nao? Shetani mwenyewe, malaika zake ambaye ni mapepo wabaya, na maajenti wake ambaye ni wale ambao wamekubali tena kuvunja amri 10 za nani? Ndio unasikia wanasema kwamba usinihukumu, sijui usifanye nini, si ndio? Wacha nisome kitabu hiki cha Pambano Kuu. Hii kitabu cha Pambano Kuu nakipenda sana, kama vitabu vingine pia vya roho ya unabii navipenda sana. Katika hiki kitabu cha Pambano Kuu, sura ni ile ya ngapi? Ya 38. Lakini ni 609 paragraph 3 inasema hivi: mateso katika mitindo yake mbalimbali mateso katika mitindo yake mbalimbali ni kuendeleza kanuni ambayo itadumu kwa muda mrefu kama shetani adumuvyo na Kristo unaweza mkuu. Hakuna mtu awaye yeyote anayeweza kumtumikia Mungu pasipo yeye mwenyewe kujiandikisha katika vita dhidi ya jeshi la upinzani la giza. Kwa hivyo huwezi sema kwamba unamtumikia Kristo pasipokuwa kujiandikisha ukuwe mmojawapo wa wale maaskari ambao wanapigana vita dhidi ya upinzani na nguvu za giza. Inasema hivi, watu waovu wanaokemewa kwa mfano wa maisha yake wataungana, yani wale ambao wanakemewa na maandiko watakuja kuungana na wataungana na malaika waovu kutafuta namna ya kumtenganisha na Mungu. Unaona vile channel inaenda. Shetani ndiye anapatia watu nguvu, anapatia malaika zake nguvu. Kwa hivyo malaika zake wanapatia watu nguvu, wale watu ambao wanahubiriwa wanakataa ukweli, wanaungana na shetani pamoja na malaika zake katika kupinga ukweli ambao watu wa Mungu watakuwa wanapeleka. Watu waovu wanaokemewa kwa mfano ya maisha yake wataungana na malaika waovu kutafuta namna ya kumtenganisha na Mungu kwa kumshawishi kwa ushawishi wa majaribu.
Zake. Kwa hivyo malaika zake wanapatia watu nguvu, wale watu ambao wanahubiriwa
Haya yanaposhindwa, ndipo mamlaka itakayolazimishwa inapotumiwa kulazimisha dhamiri.
ukweli ambao watu wa
Shetani anatumia nguvu zake tatu, na tunajua ya kwamba kuna zile nguvu ambazo zitakuja kuungana. Tumeandikiwa katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 16:13 inasema nini? Kitabu cha Ufunuo 16:13 inatuambia kuna nguvu ambazo zitakuja kuungana na ni tatu, na tumepata shetani, malaika zake pamoja na mawakala wake ambao ni maajenti wake watakuja kutuvamia. Katika 16:13 kitabu cha Ufunuo inasema hivi, 16:13 Revelation inasema nikaona roho tatu, 16:13. Haya, nikaona,
Inasema
naam,
nikaona roho tatu, nikaona
roho tatu za uchafu, ndio.
16 16:13, eh? 16:13, dakika moja. Okay. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
Anaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura
zikitoka katika kinywa cha yule joka
zikitoka kwa kinywa cha yule joka, ambaye joka tunajua ni nani? Ni shetani, ehe.
na katika kinywa cha yule mnyama
Na katika kinywa cha yule mnyama ambaye tunajua ni system, ambaye tunajua ni nani? Kanisa gani hiyo? Si huyo ni hiyo system ambaye Baba Mtakatifu anafanya nini? Anaiongoza, ehe.
Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Na kinywa cha yule nabii wa uongo. Tuliangalia katika kitabu cha Revelation 13 verses 1 ukienda mpaka 11 tunapata kwamba kuna wanyama wawili, wa kwanza na wa pili. Tunapata wa pili ni yule ambaye anafanana na nani? Na mwana kondoo, lakini ananena kama nani? Kama joka. Tunapata kwamba hilo ni taifa gani? La Marekani. Tunapata kwamba hiyo ni nchi ambayo ni la Kiprotestanti, ni kanisa ni nation ambaye imejaza Waprotestanti, na tunapata kwamba katika hiki tunaambiwa kwamba ni nabii wa uongo, na tulipata kwamba katika roho ya nabii Helen alituambia kwamba shetani anatumia Uprotestanti kama mkono wake wenye nini? Wenye nguvu. Tunapata kwamba Uprotestanti unaipa nguvu shetani katika kupinga sheria za Mungu. Sasa hebu tuendelee tuweze kuangalia jinsi ambavyo shetani anaendelea kutupangia. Nilitoa kitabu cha Testimonies to Ministers 473 paragraph 1 nikasoma hivi: mwishoni tutawawekea sheria ya kuangamiza wale wote watakaokataa kujisalimisha chini ya mamlaka yetu. Wakati adhabu ya kifo itakapopitishwa kwa watakaovunja sabato yetu, ndipo wengi walio katika nyadhifa za washikao amri watakimbilia upande wetu. Tulikuta ya kwamba wale ambao wataweza kufinywa kwa sababu ya kushikilia amri za Mungu wataweza kukubali baadaye ya kwamba afadhali wautafute usalama katika upande ule wa shetani. Katika paragraph 2 katika sura hiyo inasema hivi: lakini kabla hatujachukua hatua kali hizo, yani shetani anatuambia akili zake. Unajua uzuri, Mungu hawezi akatuacha tupigane vita pasipo yeye. Amen. Yaani tunapopigana vita tunajua hatuko peke yetu. Ukisoma kitabu cha Amosi, Amosi aliandika akasema katika 3:7 aliandika akasema nini? Najua kwamba nyinyi ni wasomi wa Biblia. Anasema nini? Hajawajulisha nini? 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 Inasema nini hiyo? Unajua nikifika afternoon sasa leo tutafanya kitu inaitwa uchambuzi wa Biblia, na tutaweka chini Biblia tuweze kuangalia yale mafungu ambayo tunastahili kuviweka hapa. Inasema hivi: hakika Bwana Mungu wetu hatafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii nini? Siri zake. Kwa hivyo Ellen alipewa siri ya kwamba kuna kile ambacho shetani anapanga na akaandika kwa ajili, alikuwa anajiandikia ama alikuwa anaandikia watoto wake? Alikuwa anaandikia kina nani? Alikuwa anatuandikia sisi wote. Kwa hivyo hakuandikia jamii yake. Akasema kwamba shetani anasema kwamba kabla hajachukua hatua kali, kwa sababu kuna hatua ambazo itafika pahali ambapo ulazimishwaji wa Jumapili itaweza kuwekwa kwa sheria, na yule ambaye atakayevunja atafungwa, auawe ama ateswe kabisa, si ndio? Lakini tunaambiwa kwamba Mungu anatufunulia kupitia kwa mjumbe huyu ambaye ni nabii aliyeziona nyakati zetu. Anasema, lakini kabla hatujachukua hatua hizo kali, lazima tutumie hekima ya juu. Yaani shetani anasema kwamba lazima atumie hekima. Yaani shetani anajua ya kwamba kuna hekima ingine ambayo inatoka mbinguni, lakini lazima atumie hekima kuwadanganya watu, si ndio? Kumbe anajua kwamba tunapomkubali Yesu atawale ndani ya maisha yetu, ni nani atakuwa anaendesha maisha yetu? Na kwa sababu ni Yesu atakuwa anaendesha maisha yetu, unajua saa hizo shetani hawezi karibia yule ambaye anaongozwa na Yesu, na lazima atumie hekima ya juu. Sikiliza, anatumia hekima ya juu kufanya nini? Lazima tutatumia hekima ya juu na kuwanasa wale wanaoitunza sabato ya kweli. Yaani shetani ana mpango Ya kudanganya Wasabato na kuwanyanyasa wale ambao wanatunza Sabato ya. Unadhani ya kwamba wakati analeta mateso, unaangalia Wasabato wengi ambao ni wana matengenezo wanakuwa na shida mingi, wanakuwa na shida mingi. Hao ndio wanaongoza kwa kufungiwa nyumba, hao ndio wanaongoza katika shida mbalimbali, wanafungiwa biashara kwa sababu ya kukataana na mambo mengine. Ni shida, wanaandamwa kwa sababu tunajua shetani anatusakama koo. Tukienda katika mafamilia, shida zinatokea. Yaani vitu mingi sana inatuandama, vitu vingi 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 vinatuandama. Watoto wanakuwa wagonjwa, wanakuwa sijui nini. Unaona venye imefanyika, hata unaona ndugu yetu ako na shida saa hizi, sababu tunajua kwamba si hata mtoto ndio ako na shida, ni mzazi. Kwa sababu mtoto anapokuwa mgonjwa, mzazi ndiye anafanya nini? Anaumia. Na kwa sababu mtoto akigonjeka, sisi ndio tunagonjeka zaidi, kwa sababu hao ndio sehemu yetu. Si ni kweli? Ama ni nani anayesema kwamba mtoto wake akiwa mgonjwa yeye anafurahi, akisema si bora sio mimi? Kunao. Yeye akiwa mgonjwa tunajua kwamba ni sisi tunakuwa nini? Tunakuwa wagonjwa pia. Kwa hivyo shetani analeta vituko vingi sana kwa wana matengenezo kusudi tu waweze kuwadanganya na kuweza kuungana pamoja na yeye. Kwa hivyo wale ambao hawatakuwa wameimarisha imani yao, utakuta kwamba wataweza kuingia katika safu ya udanganyifu wa shetani. Tunaweza kuwatenga wengi kutoka kwa Kristo. Sikiliza hapa, anasema tunaweza kuwatenga wengi kutoka kwa Kristo. So tunapoona watu wakitengana na Kristo, tunapoona hata miungano mingi ikifanywa, watu wanaunda maconference zao, wanaenda wanaanzisha sasa mahali pao pa kupata mapato. Tunajua kwamba hiyo ni kazi ya nani? Shetani siku zote hataki watu wakae kwa amani, hataki watu waungane, kwa sababu anajua kwamba tutakapokuwa mmoja, atajua kwamba ngome yake itashambuliwa. Unajua, tuseme ya kwamba dunia mzima sasa ni wana matengenezo, shetani atafanya nini? Tuassume tu kwamba dunia mzima, Robert, ya? Yaani dunia mzima sasa ni wana matengenezo. Saa hii sisi wote tuko ibada. Shetani ata relax aseme ati sababu sasa dunia yote imekuwa hivyo. Tunajua, atajua ya kwamba sasa ngome yake itafanywa nini? Itashambuliwa na itaanikwa na watu watajua nini? Ukweli. Lakini anapoona watu wakiwa wamelala, watu wakiwa wamekaa careless, hawajifundishi neno la Mungu, anajua ya kwamba bado watu wako katika safu ya udanganyifu wake. Na ndio unaona ana relax kwa sababu anajua amesheheni watu wengi katika himaya yake. Tunaweza kuwatenga wengi kutoka katika Kristo ikiwa tutawaletea mambo ya kidunia. Mambo ya nini? Mambo ya nini ndugu zangu? Mambo ya nini dada zangu? Ya kidunia. Kwa mfano, tunapoenda katika kanisa la Waadventista, wacha hata tuachane kwanza na Wasande, sababu watu wanasema kwamba huwa tunahubiri makanisa. Hatuhubiri makanisa, tunahubiri imani za uongo. Tunapoenda katika kanisa la Waadventista wa Sabato, tutakuta mambo ya kidunia kule. Kama gani? Kwanza kuna Pathfinder. Pathfinders kwanza haiko kwa Biblia. Kwanza haiko katika utaratibu wa Mungu. Tunaambiwa kwamba wale ambao wanapiga gwaride, tunajua kwamba nini? Sio mpango ya Mungu na wala nini imefanyika ndani yao. Kwanza utakatifu wao wa ndani umepungua. Sasa unapoenda kule utakuta ya kwamba hawajifundishi neno la Mungu. Utakuta hata katika makanisa si ajabu, utakuta kuna wengine wana march saa hii. Saa hii as we speak. Unajua hivyo? Sasa wanaipa sehemu ya sermon, wanapatia mambo ya kidunia, display, vitu ya kutumbuiza watu. Sasa kuna sehemu katika Biblia mahali ambapo tunaambiwa wana matengenezo watumbuize watu. Sisi tunagonga msumari moto kwenye kinonda kabisa na tunaidungilia mahali ambapo tunajua ni mako. Sasa shetani analeta vitu vya kidunia. Kwanza nimesema moja katika Waadventista wa Sabato, Pathfinders, si ndio? Alafu ya pili women, alafu ya tatu welfare. Ama hawana welfare? Hawana welfare. Iko ndani ya Biblia ama haiko? Wameitoa wapi? Wanaletewa mambo ya kidunia, wajidhanie ya kwamba wako sahihi, na kumbe wako nini? Wamepotea. Kumbe wamepotea na hawajui. Anasema tutawaletea mambo ya kidunia, tamaa na majivuno. Kwanza hebu tuangalie wakati huu, utaweza kujua kwanza washiriki wa Sunday na wa Seventh Day kwa mtazamo wa nje kabisa, tuseme ya kwamba kwa kutazama nje, wa Sunday wanashuka, wanavaa longi, wanavaa kila kitu. Wa Saturday wanavaa ama hawavai, wanasuka ama hawasuki, wanakula kama mataifa ama hawakuli kama mataifa. Kwa hivyo imekuwa sawa kabisa na nini na mataifa. Ndugu yangu, uko na jambo la kuongezea? Ehe.
Kuna kitu yeah.
Ehe.
Business, business, business. Kwa mfano, kuna wamama wako na makundi ya kuchangiana, makundi ya kutembeleana. Unakuta wanaweka pesa wanaweka pesa, wanatoa pesa kiwango fulani ya kutembeleana, kutembelea kama kutembelea wazazi bibi, wazazi wa mtoto, kwa mfano mwenye ameolewa, wazazi wake watembelewi, na raundi ya kwanza, raundi ya pili tena waende kutembelea mahali ameolewa. Sasa hawana biashara imenoga katika nyumba ya Waadventista ambao ni wa
Ni ukweli kabisa. Na ukiangalia hata wakienda katika, unajua ni vizuri unapoenda vitu kama hizo, kwanza ujue Mungu anatukuzwa wapi katika sehemu hii, si ndio? Unapoenda katika masherehe kama hizo, unastahili kwanza kujiuliza kama mtu wa Mungu, je, Mungu anatukuzwa wapi? Ukiona mahali Mungu hana nafasi katika kutukuzwa, unajua ya kwamba ni nani anatukuzwa hapo. Sasa wao wanaenda katika sehemu hizo, wanakuwa katika hizo maministry, ma welfare, manini, wakijua ya kwamba wanajipendeza wenyewe. Lakini unapoguza ya kwamba hii si kizuri, wanakuita nani? Wanaanza kukuita offshoot. Wanaanza kuona sasa wewe ndio umeanza kupingana, kwani wewe ndio unajua sana, sijui nini eh? Wanakuona ukiwa umeachana na kundi lile kwa sababu ya msimamo wako katika kumtukuza Mungu, lakini utakuta kwamba hawamtukuzi Mungu kivyovyote vile. That is why unaona saa hizi hata watu wanafanya michango yenyewe kwanza hata si, yani siku hizi hata imekuwa kama biashara, alafu tena kuna wizi ama hizo maharambee haina wizi, haina wizi.
Project ya ishi kwa mfano kama mahali kwa na tumechangia kanisa tangu 2011 mpaka 2011 mpaka sasa hivi mimi miaka mingapi tangu 2011?
Kwa hivyo wanapenda vitu ya kidunia kwa sababu wanajenga nyumba zao zionekane, kwa sababu hizo ni manyumba, hizo sio kanisa. Okay, wacha tuite kanisa. Wanajenga makanisa yao yafanane na nini ya wengine, wanajifananisha na Wakatoliki, wanajifananisha na Kingdom Seekers. Ndio unasikia watu wanasema hamuone wale wanaendelea, hamuone Kingdom Seekers, huone magari yenye wako nayo, huone mabasi, huone shule, kwani sisi ni nini yenye wako nayo hatuna, si ndio? Watu wanajifananisha na tunajua kwamba shetani kumbe ndiye analeta vitu kama hizo ili kuweza kukudanganya na kukuteka. Hata anaendelea kutuambia hivi huyu Ellen, watajidhania wenyewe wako salama kwa sababu wanaamini ukweli. Kumbe Wasabato kwa sababu wanajiaminia ya kwamba sisi tuko na Sabato, sisi tunafanya ibada siku ya Jumamosi, sisi tunatunza amri, lakini wanajidhania hivyo na kumbe wamepotea, kumbe wamepotea kwa sababu wanatunza Sabato kwa namna ambavyo hata haviamriwi na maandiko. Watajidhania wako salama kwa sababu wanaamini ukweli, kwa kuzama katika tamaa ya uchu wa chakula. Sikiliza hapa, kumbe wanazamisha watu katika uchu wa nini na msisimko, vitawachanganya ili wasiweze kupambanua nini na kuharibu chaguzi mzuri, na ndipo wengi Tutawasababisha waanguke. Hiyo ni akili ya shetani. Kwanza anatumia msisimko, anatumia tamaa mbaya, anatumia majivuno, anatumia kwanza displays, si ndio? Tumepata kwamba anatumia vitu vya muonyesho, vitu vya msisimko, analeta vitu vya kidunia ndani ya kanisa, analeta raha ndani ya kanisa ili watu wadhani ya kwamba katika kanisa wako salama, lakini hawako nini? Hawako salama. Kwa hivyo tunapata kwamba kanisa sasa imefanana na dunia. Kanisa sasa hautajua ni wapi kuzuri na dunia ni wapi kuzuri. Angalia hata katika nyimbo ambazo zinaimbwa, miondoko peke yake, dancing peke yake. Sasa zamani watu wa Mungu walikuwa wanamwimbia Mungu kwa akili, lakini sasa watu wa sasa wanaojiita kwamba ni waumini wanamwimbia Mungu kwa miondoko. Na kwa sababu wanamwimbia Mungu kwa miondoko, sasa ni nani amekopa kwa mwingine? Nani amekopi kwa mwingine? Ni kanisa imekopa kwa dunia ama dunia imekopi kwa kanisa? Kwa hivyo dunia imeingia wapi? Imeingia kanisani. Na tunajua kwamba dunia imejaa raha na msisimuko ya uongo, kwa sababu raha ya dunia ni ya muda, lakini katika Kristo raha ni milele. Sasa udunia umeweza kuingia ndani ya kanisa, na kanisa sasa imepumbazwa. Sasa watu wa kukemea, na ndio unaona channel yetu inaitwa nini? Channel ya kanisa ile inaitwa nini? Ati inaitwa nini? Ati Watchmen of, walinzi wa nini? Sasa Biblia anauliza, wako wapi walinzi? Wako wapi walinzi wa mlima Sayuni? Katika kuta za Sayuni wamelala, waliuliwa, wamekufa. That is why unaona lazima kwanza ujue unapowekwa kuwa mwangalizi, ujue ya kwamba kuna wale wanaokutegemea. Uangalie adui akija, upige king'ora na uanze kushambulia adui kabla hajafikia washiriki, kabla hajafikia wale ambao hawana habari. Lakini sasa ikiwa we umelala, washiriki wamelala, wachungaji wamelala, walinzi wamelala, itakuwa nini? Adui ataingia na aweze kuingia katika kundi na kuwasambaratisha. Ndio unaona Paulo alipokuwa akiwaonya kanisa, aliwaambia kwamba najua kwamba nikiondoka mimi kutaondokea nani? Aliwaambia kutaondokea nani? Paulo, Sauli. Hebu tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20:29. Inasema hivi katika 29, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi. Paulo alijua kwamba atakapokufa kuna wale ambao wanaitwa mbwa mwitu wakali wataingia katikati ya kundi na kusambaratisha kundi, wasilihurumie nini? Kundi. Sasa saa hii niulize, sababu hii ni kama utabiri, umetimia haujatimia? Sasa walinzi wamelala, kwa sababu wamelala, kuna majasusi wameingia ndani ya kanisa na hao ndio wana control kanisa, na ndio unaona kanisa inaenda ikisambaratika. Kwanza kanisa saa hii ni vita. Kuna ingine hata nilikuwa nimerusha kwa group ya kanisa juzi, ama mkuona? Nani aliona? Kumbe hamuonage, hamko kwa group ya kanisa. Uliona? Kuna vita, watu walipigana mpaka na ilikuwa Nyahururu. Nyahururu, uliona? Ilikuwa Nyahururu, watu mpaka wanapiga nduru, wanasema lazima tupigane kama kitu kingine. Sasa imebaki kupiganwa kwa sababu gani? Mbwa mwitu wameingia kupitia kwa mlango wa nyuma, kwa sababu walinzi wamelala, na kwa sababu wamelala, sasa washiriki wamebaki wakiwa hawana roho wa Mungu. Sasa imekuwa ni vita, michango, mini, vitu, usherati, kila kitu imeingia ndani ya kanisa la Mungu, na sasa imebakia kwamba imeachiwa ukiwa. Sasa wamebaki na sarakazi zao. Sasa Kenye wamebakia nao tu ni kukanyaga mikwaride, ni kutumbuiza, kuimbisha kwaya na hizo vitu zote, lakini tunajua kwamba Roho wa Mungu hayuko pale. Tunajua kwamba kanisa ni wale ambao wanazishika nini na nini na nini na nini na ushuhuda wa nani. Kwa hivyo wao wanashika tena, walipoingiza Mungu wa utatu ambaye aliundwa katika himaya ya Kirumi na akaletewa Wasabato ambao walikopa, si hata wao wenyewe walisema walikopa, kwani kitu ya kuadopt ni yao. Walipoileta tunajua ya kwamba wameingia katika mkataba na nini na serikali ya Kirumi. That is why unaona wanaongozwa ama hawako chini ya si tuliona juzi tukiprojektiwa hapa wanasema kwamba tunaenda kufanya nini? Kunapokuwa na mikutano yoyote wanasema tunaenda, lakini tunaenda kuangalia nini wanafanya, lakini tunajua hawaendi kuangalia nini wanafanya, lakini tunajua wanaenda wakiwa sehemu yao, si wako part. Tunajua kwamba wako sehemu ya ile mkutano, si ati kwamba wanaenda kupeleleza nini kinaendelea. Najua naye shetani akijaribu akisha kukunasa anaweza kutumia hata useme uongo. So wanasema tunaenda kuangalia ni nini wanasema, ni nini wanapanga, ili tukuje tuwaambie, lakini wanakuja kutuambia. By the way, washakuja kutuambia wanapanga nini. Sasa unaona anayepanga ndio msabato, kwa sababu wanasema wao ndio wanaenda kuangalia ni nini wanapanga. Washakuja kutuambia wanapanga A B C D, washasema. Hawaoni hata wanatudanganya macho. Sasa unaona Diop ambaye ni wa Seventh Day Adventist ambaye ni anasimamia nini? Ni Liberty What? Sasa unaona wameingia katika mfumo ile, na ndio hatuwategemei sasa katika nyakati zetu watufikishe wapi? Watufikishe mbinguni. Sasa tunaweza sema kwamba tunategemea Seventh Day Adventist waangalie mnyama akikuja ama waangalie adui akikuja, atuambie kunaye ambaye ako njiani anakuja, atuambie hepeni. Anaweza tuambia? Hawawezi. Tunajua kwamba wameingizwa katika kikapu, sasa wanarushwa rushwa tu hivi, wanashekiwa ndani. Sasa sikiliza, katika 472 paragraph 3 inasema hivi: Sabato ndilo suala kuu litakaloamua mwelekeo wa roho za watu. Yaani shetani anajua kabisa kwamba Sabato ndiyo inayoamua kwanza mwelekeo wa roho za watu. Nataka usikilize. Shetani tulijifundisha last time hapa, tukapata kwamba shetani alikuwa na hudumu wapi? Kwanza katika kiti cha enzi cha Mungu, katika throne, yeye ndio alikuwa ana minister pale. Sasa anajua kinachoendelea. Sabato ndilo suala kuu litakaloamua mwelekeo wa roho za watu. Lazima tutie nguvu sabato yetu tuliyoianzisha. Lazima tutie nguvu nini? Sabato yetu tuliyoianzisha. Sasa niulize, wametia nguvu hawajatia? Wametia nguvu hawajatia? Ni kina nani sasa ni kina nani wengi kati ya wanaotunza Sabato na wanaotunza Jumapili ambayo ilianzishwa na shetani? Kwa hivyo wametia nguvu tayari kiasi kwamba wamepata wateja wengi, si ndio? Kwa hivyo wateja wengi sasa ni wa Sabato yaliyoanzishwa na nani? Iliyoanzishwa na Ibilisi mwenyewe. Sikiliza, lazima tutie nguvu Sabato yetu. Hivi ndivyo anavyosema shetani. Tumefanya ipokelewe na watu wa dunia na washiriki wa kanisa. Yaani imefanyika kwamba watu wengi wameikubali Jumapili wala hawana maandiko hata. Unapouliza mtu, unaenda Jumapili? Naenda Jumapili. Unaweza nitolee katika maandiko ni wapi tumeambiwa kwamba tuende Jumapili? Anasema nini? Anasema mimi naenda Jumapili lakini usinihoji. Mimi usiniambie. Anaanza hata usinihukumu sijui nini. Mimi siendi kushika sijui siku. Lakini tunajua ya kwamba kwa sababu haiko ndani ya maandiko wamedanganywa. Aliye ndani yake sio yule ambaye alianzisha Sabato ya ukweli, na ndio unaona wanapinga kwa ukali. Ukiona kwamba unatetea Mungu kwa ukali, ujue ya kwamba wewe bado. Najua Mungu hatetewi na ukali, Mungu hatetewi na panga, Mungu hatetewi na rungu. Mungu anatetewa ndani ya nini? Maandiko. Imeandikwa.
Unaposema kwamba imeandikwa, ujue ya kwamba uko sahihi kabisa, lakini unapokuwa unarekebishwa kimaandiko, unatoa mishipa ya shingo ama unaanza kuingiza kiburi ama uanze kuingiza hasira, ujue ya kwamba bado uko mbali. Naendelea kutuambia hivi, sasa kanisa lazima ielekezwe kuungana na dunia kwa kupewa misaada. Kwanza ni nani ana run World Bank? Ni nani? Ni nani ana, yani ni nani ana circulate pesa? Ni nani ana control pesa? Wacha niulize hivyo. Ni nani ana control pesa? Si ni Rumi. Rumi ndio wanai control pesa. Kwa hivyo wanapoleta misaada, wanaleta misaada ili kuwin trust. Wana kuwin tu uaminifu kwamba wao wako sahihi, kwa sababu unajua watu wanapima mtu na uaminifu wake. Ndio unaona mtu anakuja anasema, unaona Jackson ni mzuri sana. Kwa sababu gani? Anajua kwamba Jackson nikikuja nikuombe kitu haunyimi, si ndio? Nikija nikuombe pesa hauninyimi. Nikija nikuombe bike hauninyimi. Nitasema kwamba Jackson ako mzuri. Sasa pia hao wanatumia hiyo strategy kwamba Rumi wanapoangalia kwamba hakuna barabara nzuri, watahamasisha serikali waunde barabara. Wanapoona kwamba hakuna shule katika sehemu fulani, wanakuja wanaunda shule, wanafuatia na kanisa. Wanapokuwa na misaada, kwanza kanisa gani inawajali wajane? Ni kanisa gani inawajali wajane pamoja na watoto wao? Si ni Catholic. Kwanza inajali yatima, inajali wasiojiweza, inajali kila mtu. Lakini kwa sababu inafanya hivyo, ina maana ya kwamba wako sahihi. Wanafanya hivyo ili wakudanganya ya kwamba udhanie ya kwamba wao wako sawa kwa sababu ya ile misaada wanaleta katika jamii, kwa sababu wao ndio wanatengeneza mahospitali, wanatengeneza mashule, wanatengeneza vitu vingi sana, mazahanati, madispensary, vitu kama hizo katika sehemu za ndani. Wanakuja wanaangalia hii community hawana maji, wanakuja wanachimba nini? Wanachimba maji. Na wakishachimba maji wanafuatia na kanisa. Unajua hivyo? Alafu wanaenda sehemu nyingine, wanaona hapa wanataka shule, wanatengeneza kashule kao, wanaita sijui Saint what, wanatengeneza, alafu wanafuatia na nini? Na kanisa. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo wanaleta misaada. Anasema ni lazima tufanye kazi kwa kutumia ishara. Kumbe wao wanafanya kazi kupitia nini? Sasa Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaonya kwamba watu wanaotafuta ishara ni kina nani? Ni kizazi kibaya na cha zinaa, ndio wanatafuta ishara. Na shetani ndio anatumia ishara kama tool, kama silaha. Anasema lazima tufanye kazi kwa kutumia ishara na miujiza ili tufumbe macho yao ya juu ya ukweli na tuwavute ili waachane na maswali juu ya ukweli na wasimuogope Mungu ili wafuate mila na desturi. That is why unaona kanisa la Rumi, wacha nitumie katika mifano ambayo tuko hapa ndani. Si tuko hapa sasa tukiwa makabila mbalimbali. Si tuko katika makabila mbalimbali hapa. Warumi wakija, si wakija kwa sababu si tayari wako Kisii. Ama Katholika iko Kisii. Sasa wakiwa Kisii, wanapoingia katika desturi, si saizi kuna vitu mbalimbali inafanyika katika jamii. Si kuna matamasha mbalimbali za kitamaduni, si kunazo. Sasa utakuta kwamba wanapoenda Kisii wanasema nyinyi huwa mnafanya hivi na hivi na hivi, mila yenu inasema hivi, desturi yenu ni hii. Sisi hatuna shida, tunakuja tunawabariki na tunarudi. Sijui kama mnaona kitu kama hiyo. Wakienda tena kwa Wakikuyu wanasema kwamba nyinyi huwa mnasema sijui nini, Thathayanga idai, si ndio hiyo ya kiama hiyo. Sasa wanakuja wanasema nyinyi tunajua kwamba nyinyi mko na ngai wenu, sisi hatuna shida na hiyo, na wanawabariki na wanaenda. Unajua hawapinganagi. Wanaenda kwa Wakale wanasema nyinyi mnakuwa na mila desturi yenu ni hii, ningekuwa na nafasi ningewaonyesha. Wanafanya mila na desturi yao, utakuta kwamba father ako hapo anawabless, anawamwagia nini hizo maji maji, na wanaenda.
Yaani wakija kwenu, kwa sababu hawa ni watu ambao wanakuja kijanja, wanasema nyinyi mnaamini hivi, sisi hatuna shida na nyinyi, endeleeni tu hivyo hivyo na sisi tuendelee hivyo. Mkiona mtu join sawa, mkiona muendelee hivyo ni ama mshaona kwamba wanakuja wanakupinga. Hawapingi, wakienda kwa kila jamii lazima watawaunga mkono. Hawasemi ya kwamba nyinyi hamko sahihi, tokeni kwa kiama mkuje katika nini? Mkuje katika Mungu wa pekee wa kweli. Lakini mwana matengenezo anapokutana na wao wanasema aje? Tunawahubiria Mungu wa pekee wa kweli na nani? Na Yesu Kristo. Lakini hao wanasema nyinyi mnaabudu hivyo, endeleeni, wacha sisi tuendelee hivyo, na wanawabariki. Yani wanaleta uwiano nzuri. Wewe unacheza na Rumi wewe. Sasa analeta misaada, analeta nini katika jamii ili muweze mkapotezwa. Sikiliza katika Early Writings, andika Early Writings. Early Writings 226 paragraph 2. Inasema hivi, kwa hiyo shetani akaamua kuwa lazima aingie kijanja. Ati lazima aingie kivipi? Unajua shetani akija saizi aseme ya kwamba mimi ni shetani hapa, kuna mwenye atakayebaki hapa? Yaani akuja asimame kabisa hapa hivi na suti yake na tai, aseme habari zenu, kwanza atusalimie happy Sabbath. Unafikiri ajui Sabbath? Happy Sabbath, tuseme happy day. Unajua mimi ni nani? Hapana, mimi ni shetani. Na kabisa kabisa mimi ni shetani. Utafanya nini? Hapa utapata guru, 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 guru. Watu watatoka mbio kama kitu kingine. Hawezi amini. Ni hivyo kweli mtamuuliza kwa nini ana pembe? Kwa hivyo akija kusema kwamba mimi ni shetani, mtafanya nini? Sasa hakuji kwa njia hiyo, anakuja kijanja, anatumia ujanja, anatumia ujanja. Si tuliangalia wakati tulijifundisha wakati ule kwamba shetani ako na uwezo wa kukuja kama malaika wa nini? Kama malaika wa nuru. Anakuja kwa kivyovyote vile. That is why unaona ni vigumu kwa wale ambao hawasomi wabainishe huyu ni shetani na huyu si shetani. Ni vigumu kwao kwa sababu hawaangazii maandiko. Inasema hivi, kwa hiyo shetani akaamua kuwa lazima aingie kijanja. Alikuwa tayari amechafua mafundisho ya Biblia, na tayari si ashachafua mafundisho ya Biblia. Ashachafua kwa sababu unaona watu wanasema sisi hatuko chini ya sheria, sisi hatuko sijui nini, sisi hata si lazima. Hata juzi niliona kuna padri alisema kwamba ukitaka vizuri avoid reading the Bible. Unajua alisema hivyo, I wish nitaenda nimtafute tena. Huwa napenda vitu kama hizo nikuje niwaletee kama ushahidi. Anasema kwamba usisome Biblia kwa sababu ukisoma Biblia itakuharibu akili, utaanza kuwa na chuki na wenzako. Unaona ati anatumia sasa Biblia ati kama tool ya kuchukia mwenzako, kwa sababu ati utaanza kukashifu uone dini ya watu si nzuri. Unafikiri hawaoni tukihubiri? Si ndio? Sasa anasema avoid reading the Bible. Hivyo ndio anasema. I wish nitaenda nitafute niwaletee. Kumbe amechafua maandiko matakatifu. Sikiliza, alikuwa tayari amechafua maandiko matakatifu na mapokeo ambayo yangeangamiza mamilioni ya watu. Mizizi yake ilikuwa inaimarika zaidi. Akaahirisha chuki, akaanzisha chuki na kuamuru watu wake waendeleze mateso makali hivyo, bali kuliongoza kanisa kushindania mapokeo mbalimbali. Mapokeo nini? Wacha niulize, Pathfinder si mapokeo? Kama si mapokeo, watuambie ilianzia wapi na imeandikwa wapi katika maandiko matakatifu ama roho ya unabii? Si ni kweli? Kwa roho ya unabii iko. Kuna mahali katika roho ya unabii inatuambia kwamba tuunde Pathfinder? Hamna, kwanza inakashifu. Sasa wanaendeleza mapokeo tu, hiyo ni mapokeo badala ya imani ambayo watakatifu walikabidhiwa mara moja tu, aliposhawishi kanisa kupokea fadhila na heshima kutoka ulimwengu. Sasa kanisa limeanza kupokea heshima kwa ulimwengu, limeanza kupokea heshima kutoka wapi?
Wacha niulize, wana matengenezo, kanisa letu linaheshimiwa na watu wa nje kwa sababu gani? Mbona Jackson, kwa nini kanisa la wana matengenezo haipokelewi na ulimwengu? Kwa sababu ulimwengu utaenda kuwaambia hivi si nzuri, hivi si hivi, utawarekebisha. Na ndio unaona unaporekebisha kwa haki unaitwa nani? Unaitwa mwenye kuingilia kanisa za watu. Ama wasemi hivyo, wacha kuingilia kanisa zetu, wacha kuingilia imani ya watu. Na ni ukweli, ni imani ya watu. Wanasema hivyo. Mbona waseme wacha kuingilia imani ya Mungu? Kwa sababu wanajua hiyo si ya Mungu. Wanasema wacha kuingilia imani za watu, waache watu waabudu vyenye wanajua. Kumbe ni imani zao.
Kanisa la Mungu, hapo ndipo Kristo akipata mtu ameteseka huko kwa masinagogi, unafikiri anampeleka wapi? Na hizo shida zote analeta wapi? Unajua hapa atapata relief. So hapa kanisa la Mungu that is why watu wenye wako hata ni low class wengi. Ndio maana Kristo anawatoa huko masinagogi anawapumzisha kwa kanisa lake. So kanisa lake pia linastahili kuwafariji wagani hao. Tena lisiwabebeshe mizigo sawasawa na ile yenye walifanya
Walibebeshwa,
ya unakuta mwingine huko ilionekana kama maskini akakula
ikatengwa kwa sababu
tengo tengo Kristo zake zake. Muda utoaji huko alikuwa anatoa kadogo na asemewe. Ikikuja hapa atoe kidogo tena asemewe. Inakuwa
inakuwa balaa.
relief.
Hapa. Amen. Ni hivyo kabisa. Sasa ndio unaona hawapendwi na ulimwengu, hawapendwi na ulimwengu, bali hawaungwi mkono kwa kujiepusha kutangaza ukweli ulionyooka unaofungia nje wale wapendao anasa na marafiki wa ulimwengu. Pale pale kanisa lilipoteza uweza wake. Pale pale kanisa lilipoteza nini? Kanisa la Mungu lilipoteza uweza wake walipopokea heshima kutoka ulimwengu. Saa hii kuna video nilikuwa nimekutumianga ya Pathfinder. Kuna wakati Uhuru sijui alikuwa wapi. Uliona hiyo? Nilikutumia. I wish nilikuwa nataka tujifundishe na nitakuja nitaleta tena. Na nikapata tena ya Tanzania wakati wa tamasha za ulimwengu kama Jamhuri Day, kama hata 12/12 yenye iko mbele yetu, utakuta kwamba Waadventista wa Sabato wanapeleka Pathfinder wao. Sasa wakati Uhuru alikuwa pale anaona Pathfinder wa kanisa wanaenda hapo ndio anapiga magoti, yaani makofi. Haya, Tanzania naye Samia alikuja akaona, alipokelewa na Pathfinder mpaka akavalishwa scarf ya Pathfinder. Kuvalishwa ndio akachukua mic akaongea akasema, nilikuwa nadhani ya kwamba ni ulimwengu tu peke yake ndio iko na alisema hivyo kabisa, ndio iko na gwaride, iko na parade. Kumbe mpaka kanisani kuna gwaride kumbe. Hivyo ndio aliuliza. Sasa kumbe wanapeleka hizo shows wao katikati ya ulimwengu, na wanapopeleka huko hawapokei heshima, si wanaheshimiwa? Wanajua sasa hao kuna kanisa linaitwa Seventh Day Adventist, wameleta ma Pathfinder, wametutumbuiza vizuri. Inasema kwa kujiepusha kutangaza ukweli ulionyooka, unafungia nje wale wapendao anasa na marafiki wa ulimwengu. Pale pale kanisa lilipoteza uweza wake. Pale pale kanisa lilipoteza nini? Sasa hawawezi wakahubiri sasa. Sasa saa hii ninaona Seventh Day sasa wanaanza kuhubiri. Oh, msisikilize mahubiri ya offshoots, msihubiri sijui, msiende na wale ambao wanapiga kanisa. Oh, kanisa la Mungu Yesu kuwa Babeli. Oh, kanisa sijui Yesu kuwa na nini. Oh, hii ndio kanisa pekee, hii ndio meli ya kumaliza kazi peke yake. Hiyo sio, ukiangalia saa hii samoni yao wanahubiri sisi. Wanatahadharisha watu badala waseme si muende mkachunguze. Si Mungu alisema kwamba mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali aangalie mambo ya wengine. Sasa badala waseme nenda mchunguze, mkipata kwamba wanasema ukweli iko sawa. Mbona waseme ya kwamba tunajua kwamba Jackson Nyarongi ni offshoot, wanasema ni offshoot. Sasa kwa sababu yeye ni offshoot, msimkaribie. Huyu jamaa ako na mafundisho hatari. Kwa nini? Mbona?
Hilo Kulikuwa na walinzi wa Israeli.
Ehe.
Maharamia walipokuja walikuwa walinzi nje, au ndio wakakuwa walinzi. Sasa hao mikora yote wanawacha. So walinzi bado wanapiga sauti ikiwa pande ile kwamba huko ndani wameingia wale. Sasa hawa piga tena kelele hapo pale ni
Eh,
kiita mwana mimi nimepita theolojia ya Mrumi, imekuwa Mrumi yana
kabisa. Wanasema hivyo kabisa.
mlinzi anaitwa Option. Naye mlinzi hastahili kunyamaza, apige sauti huko kieleweke.
Sasa ukiangalia mtu kama Yohana Mbatizaji, najua kwamba ulimwengu alikuwa anamuita offshoot. Unadhani ni kwa nini aliitwa offshoot? Why?
Nisimame kweli.
Hakujiungamanisha na dhehebu lolote, hakujiungamanisha na dini yoyote, bali alisimama na ukweli ambaye alikabidhiwa na Mungu peke yake, ama alichanganya? Akaitwa offshoot. Wakati watu walikuwa naenda kule, si walikuwa naenda kumwangalia sauti iliyao nyikani. Alipokuwa anafika pale, anawaambia nyinyi mzao wa nyoka nyinyi. Sasa kwa nini alikuwa anawaita mzao wa nyoka? Na walikuwa watu wa kanisa, walikuwa Israeli, na Israeli walikuwa wateule, kwa sababu walikuwa wameshikamanisha na dunia, walikuwa wamechanganya vitu, walikuwa wamechanganya desturi zao, mila na ya kanisa, wakachanganya ndani ya kanisa mila na desturi za kiulimwengu. Angalia kwa mfano waliosema kwamba utufungulie Baraba, unadhani ya kwamba walikuwa walevi? Walikuwa walevi? Walikuwa makahaba? Walikuwa watu wa dini. That is why unaona ninapohubiri nilikutana na mtu mwingine alisema, nasema nini na mlimsulubisha Yesu? Wasabato walimsulubisha Yesu. Unadhani kwa nini anasema Wasabato walimsulubisha Yesu? Waliokuwa wakati huo, si Sabato ilikuwa inashikwa. Kwa hivyo watu wa dini ndio walisema tunataka Yesu, tunataka nani? Tunataka Yesu asulubishwe, lakini Baraba ambaye alikuwa ni muuaji, si ama hakuwa muuaji?
Kanisa la awali, hilo kanisa la makuhani ilikuwa kimoja na serikali.
Eh,
Na sawia na saa hii kuna kanisa la Lumino linasema sisi tunafanya vile serikali inafanya nini, inafundisha kimoja.
ina,
Lakini Yesu kuja kwa yake ya usawa sehemu
atatuondolea sehemu yetu,
ina umuondoshe huyo
tuondoshe huyu mtu haraka iwezekanavyo,
ulimwengu kwa sasa. Hivi sivyo mpango wa Mungu ulivyo. Wanasema hapana, hawa hapana, ni usu. Tusipojua msingi wetu, our position, tutajikuta tu tukitoka kwenye main naenda nchini, wana mnaenda nje. Kuwa na ule msimamo kwenye maandiko vile inavyosema, ijapokuwa ulimwengu hautatu
hautatupenda.
serikali ya uhuru ilifurahia mapokezi ama mitindo ya kanisa la Lumino la kawaida vile wanavyompigia hii ngwaride, si ndio?
Mm.
Sisi tunafaa kufurahiwa na ulimwengu.
Mm.
Swali mtu, sisi ni wa mbinguni
Wa mbinguni.
na ulimwengu wa penda. Sasa mtindo ya tradition kanisa kumaliza zimewa nje, kwa hivyo asitoi dhambi, sikemei
Mm. Hazikemei dhambi, ni hivyo kabisa.
Ulikubali ya Kristo na waliokataa injili ya Yohana
Walikataa ya Kristo.
ya Kristo.
na Yohana hubiri pale nyikani, anahubiri Taja kosa.
Yes.
Wewe rudisha mke wenyewe, wewe fanya hivi. Na kanisa la sasa tuko na spirit ile ile ambayo Yohana alikuwa na spirit ya Elija. Na hiki kipindi tunaambiwa lazima tuwe na spirit ya nani?
Ya Elija.
Ya Elija. Ndio maana kanisa hata saa hii, hata kama ni ile wana tunapoangalia mtu tunasema wewe wacha hii tabia, unabaki ukirushwa na mawe, nyinyi mnafanya mna. Kwa hivyo hii yote Yohana alipitia, lazima once umekemea dhambi ya mtu lazima utayarishe kuonana.
Kabisa.
Na tunapoangalia mahubiri ya Yohana, yani
Mawakala.
yani sema mimi sioni ubaya wa Yohana, lakini
Ni kweli.
sisi kiona kwamba pia tena nguvu zingine zaidi.
Wamekuangusha, wakunyamazishe.
Sasa yeye siku birthday yake kusherehekea vizuri, ikawa ni ya kumunasa. Nikasema, naambia binti wake, nitaka nusu ya ufalme wangu, niambie unachotaka. Nikaona tu ya Simeon, ingawa ndio hana
Yeah.
mwachilie aende, akawa amefungwa na kuli kufungwa mikono yake bado akafanya nini? Mungu yeye namwambia huyu muonyeshe ndio tukuwe na amani, kuja, si ndio? Tunashida anasema ni nini? Mbona yenyewe mwenyewe ili anaongea hii peke yake, ruhusa nifanye, akapewa ruhusa. So mara shetani kanisa
Hapo hapa tu.
naye usiende hapo, utakuwa umewakwaza. Neno la Mungu ni kwamba kukwaza, ni msumeno
Ukatao kuwili.
kienda ni sitagusa ni wa hiyo kundi.
Umeunga mkono wasi. Asante. Ninaona muda umetupa kisogo. Nikitoa kitabu cha mwisho katika Biblia, Luka 4:16, usikilize. Kuna habari iliyotokea pale. Watu wa kanisa walipewa kabisa wazi ya kwamba Yesu Kristo ndiye aliyekuwa yule ajaye, lakini hawakusikia. Inasema hivi, akaenda katika 4:16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Tunapata kwamba katika sinagogi wenye walikuwa kule walikuwa wanalewa, walikuwa walevi, walikuwa wanaenda kununua pombe, walikuwa wanaendea jaba, walikuwa wanaendea sigara pale, walikuwa kufanya nini? Ibada. Lakini sikiliza kilichotokea. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Nani amepewa? Yesu akapewa chuo cha nabii Isaya. Akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Anaanza kwanza na maskini. Sikiliza hapa hapa. Na unajua kuna jambo ambalo watu wanapuusia mbali, lakini ni unabii ambaye ni nzuri sana. Akawahubiria maskini habari njema, akasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Walikuwa wamefungwa na nini? Tulijifundisha last time hapa, tunafungwa na nini? Tunafungwa na dhambi. Tunafungwa na dhambi. Lakini Kristo anapoingia ndani yetu, tunajua kwamba tumefunguliwa, tutakuwa huru kwa sababu hatuko chini ya nini? Hatuko chini ya sheria. Kwa sababu Kristo akiwa ndani yetu, tunajua Kristo ni mwisho wa nini? Ni sheria. Si tulijifundisha hayo mambo?
Sasa akasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona. Kuna watu ambao ni vipofu hawaoni, wako na macho lakini nini? Ezekieli akaandika akasema, kanisa ambalo limeasi ni kanisa ambalo liko na watu ambao wako na macho lakini hawaoni, wako na masikio lakini hawasikii. Akasema kwa kuacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Akafunga chuo, akamrudishia mtumishi akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Unajua ilikuwa imetabiriwa katika Isaya. Ukisoma Isaya 61 imesema kwamba roho ya Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta niwahubirie maskini habari njema. Sasa akawaambia vizuri sana watu ambao walikuwa wanafanya ibada ya kwamba maandiko haya yametimia wapi? Masikioni mwenu. Yaani ni Yesu mwenyewe anawaambia kwamba ilitabiriwa, ni mimi nakuja kusema kutimiza unabii huu, lakini walimalizia kumfanya nini? Walimalizia kumfanya nini? Walimua? Hawakumuua hapo, walipeleka. Ukisoma 28 hapo inasema katika 29, wakaondoka wakamtoa nje wa mji, wakampeleka mpaka ukingo wa milima ambayo mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Walitaka kumuua kwa sababu waliambiwa tu kwamba unabii huu umeweza kutimia. Walikuwa wafunguliwe, walikuwa wawekwe huru, lakini hawakuweza kukubali. Sasa tunajua ya kwamba watu wa kanisa katika enzi zetu watakuja kutumika na shetani katika kuendeleza njama yake, katika kufanya nini? Sasa atatumia watu wa kanisa, watasema kwamba tunajua fulani anahubiri, tunajua fulani ni msabato, tunajua fulani hakuli, sijui hakuli nini, sijui afanye nini, sijui wanakaa. Ndio unasikia ulimwengu wanatuita viumbe vya ajabu. Ama mjaisikia hivyo? Peculiar people. So wanasema wasabato ni watu ambao ni extremist. Nafikiri ndio uweze kuitwa extremist, umeungana na dunia, umekataa dunia. Watu wanapoenda dansi, we unasema hiyo ni ya dunia. Watu wanapoenda sijui tamasha, unasema hiyo ni ya dunia. Watu wanapoenda sijui kufanya nini, unasema hizo ni za dunia. Ibada pia vile vile, ndio unasikia watu wanasema kwamba wasabato ni watu ambao ni extremist.
Wanaitwa kazi.
Wanaitwa cult, watu ambao wamejitenga na ulimwengu. Sasa tutauawa na wale ambao hawataki ukweli, hawataki.
Ndio katika Kisii 609, na hili lazima liende na wale ambao wako tayari katika kuitetea ukweli ama kuupeleka ukweli vile ulivyo ambavyo imekuja. Katika mtasoma inasema, the Lord gives a special truth for the people in an emergency. Alafu anauliza swali, who dare refuse to publish? Nani atakataa kupeleka mbele?
Hataki kukataa.
Kupeana, si ndio? Inasema hivi, he commands his servants to present the last judicial mercy to the world. They cannot remain silent except the peril of their soul. Christ's ambassadors nothing to do with consequences. Nasikia narudia, Christ's ambassadors have nothing to do with consequences. They must perform their duty and leave results with God. Kwa hivyo consequences sasa ukiangalia nomino wanavyoenda, kuna consequences 10.
Siku
Ukiangalia mpangilio wa General Conference mpaka the local, hao watu wameungana na dunia, kumaanisha kwamba the consequences are not for them.
na dunia
Wengi wale wanao vile ulivyo na vile.
ziko kwa wengine, ndio wanashutumiwa. Asante. Sasa nukuu ya mwisho hapa, kwa sababu naona masaa yamekwenda kweli. Katika hiyo Testimonies to Ministers 472 paragraph 2 inasema Alisema mdanganyifu mkuu huyo. Mdanganyifu mkuu ni nani? 472 paragraph 2. Mdanganyifu mkuu ni nani? Si ni shetani? Alisema mdanganyifu mkuu huyo, lazima tuwachunge sana wale wanaowaita watu na kuwavuta watu kwa sabato ya Yehova. Sabato ya Yehova ni gani? Halo? Halo? Habari zenu? Kumbe mmelala. Sabato ya Yehova ni gani? Ni siku gani? Ambaye ni siku gani? Si ni leo? Sasa anasema lazima tuwachunge sana wale wanaowaita watu na kuwavuta watu kwa sabato ya Yehova. Watawaongoza wengi waweze kuona umuhimu wa sheria ya Mungu, na kwa nuru hiyo inayoifunua sabato ya ukweli inafunua pia huduma ya Kristo katika patakatifu. Kumbe sabato inafungua huduma ya Kristo katika nini? Sijui kama mnaelewa. Unajua watu wameanza kufikiria chakula, si ndio? Si ndio? Inasema hivi, inasema watawaongoza wengi waweze kuona umuhimu wa sheria ya Mungu, na kwa nuru hiyo inayofunua sabato ya ukweli inafunua pia huduma ya Kristo ya patakatifu mbinguni, na kuonyesha kuwa kazi ya mwisho ya wokovu wa mwanadamu inasonga mbele. Shikilieni mawazo ya watu gizani. Shetani ndivyo anavyosema. Shikilieni mawazo ya watu gizani hadi kazi imalizike, na tutawaletea mambo ya dunia na kanisa tutachanganya pamoja. Mambo ya dunia itachanganywa ndani ya kanisa. Kumbe sabato inafunua kazi ya nani? Ya Kristo akiwa katika patakatifu.
Hapo hilo andiko linanena Wasabato kabisa, uko mahali sawa, lakini kile ambacho kinaendelea wakijui businesses
Women ministry.
sikafunga mawazo yao. Ndio shetani akisema tuwateke wafikirie wako sawa, lakini ile kazi inayoendelea iwe imeisha.
Yeah. Kabla wagutuke.
Lakini kile kinachoendelea katika watakatifu hawajui, wamefungwa macho. So kwenda kufunguliwa ijapo na consequences. Unapoenda kuambia watu, tunaona kama saa hii naangaliaga hao kwa elezea mambo ya three personalities, yaani vile wanaelezea, unaona kabisa wameleta hekalu la Mungu ndio wanaabudu saa hii, lakini wajasoma maandiko vizuri waone kama ni sisi ana Bwana mmoja. Sasa wana miungu mitatu wamerembesha hayo maandiko. Naona saa zingine mimi ndio nimekosea, lakini unapo vizuri uzuri ingawa watakuita majina
Kweli kabisa.
hiyo mingi ndio imefanya wengine wanajificha chini ya carpet, hataki kuonekana.
Ni kweli.
Watu against walio wachache. Sasa usije ukaangalia uchache wetu ukasema hawa watu bwana nitawaweza kivipi? Tumeambiwa the result is to God. Mungu ndiye atafanya nini?
Asante. Barikiwe sana. Sasa nukuu la mwisho, kwa sababu hapo ndio ilikuwa mwisho wangu wa fundisho hili. Andika DA, Desire of Ages 121 paragraph 3. Hapa ndio ilikuwa mwisho, na naomba radhi sana kwa sababu najua nimewachosha sana, si ndio? Nimewachokesha kweli kweli, si ndio?
DA 121 paragraph 3. 121 paragraph 3 inasema, katika upinzani mkuu wa mwisho wa mapambano dhidi ya shetani na wale watii wa Mungu wataona kwamba wametengwa na kila namna ya kujikimu katika maisha yao duniani. Unaona mateso ya wana matengenezo ni shida sana, kwa kuwa wanakataa kuvunja sheria ya Mungu ili kutii mamlaka ya kidunia, watazuiwa kununua au kuuza. Hatimaye itatangazwa kwamba yanawapasa wauawe. Ni habari njema hiyo, si ndio? Ni good news, ni good news hiyo.
Hapana.
Yaani kwa sababu ya kukatana kuvunja sheria za Mungu, watazuiwa kununua na kuuza. Hatimaye watatangazwa kwamba wanapaswa wauawe. Mungu aweze kuwabarikia sana. Nadhani ya kwamba mmeweza kuona shetani anachukia Sabato na Wasabato. Anachukia Sabato na Wasabato kwa sababu Sabato inafunua kazi ya Kristo akiwa wapi? Katika patakatifu. Sasa ikiwa uko na swali, tutapeleka wakati wa saa 8, tutaendelea katika uchambuzi wa Biblia, si ndio? Mungu aweze kuwabariki sana na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema ni shukrani tena tunapokamilisha somo la pili ambaye ni ya sermon. Tunashukuru kwa jinsi ambavyo umeweza kuelezea kwa kina jinsi ambavyo shetani amejipanga katika kuangamiza na kuharibu sabato yako. Tunakataana na yeye kwa vyovyote vile, ila tunataka nguvu itokayo kwako, kwa sababu tunajua kwamba pasipo wewe hatuwezi chochote, lakini unapokuwa ndani yetu na sisi ndani yako, tunajua ya kwamba hakuna atakayetushinda. Endelea kutukuka, endelea kuheshimika, kwa sababu hatuna mwingine ambaye tunaweza kumheshimu ila wewe. Asante kwa ajili ya mwana wako ambaye ulimtuma akaja akatufia kwa ajili ya dhambi zetu na akaiondoa ile hati ambayo ilikuwa inatustaki, ambayo ilikuwa inaongoza sisi katika hali ya kimwili. Lakini tunajua kwamba ulipoingia na ukatupa Roho wako Mtakatifu, ukawa ni mwalimu, ndio ukawa kwanza unatuongoza. Na zaidi ya mno tunasema asante kwa ajili ya maandiko matakatifu ambayo ulituachia ikuwe kama taa ing'aayo mahali penye giza. Tunasema ni asante kwa ajili ya kila mtu ambaye ameweza kufuatilia na wale ambao watafuatilia baadaye uweze kuwabariki. Tunapoingia katika kipindi kingine, tunaomba uweze kutamalaki, uweze kutukuka na jina lako liweze kusifiwa. Neema yako itutoshe siku zote, na tunapoingia katika kipindi hicho, tunaomba uweze kukibariki chakula ambacho tunaenda kukikula, kwa sababu tumetoka kukula chakula cha kimbingu, chakula cha kiroho, tunaenda sasa kuingia katika kukula chakula cha kimwili. Uweze kukibariki chakula hicho, tukule ikuwe ni chakula na ni dawa kwa pamoja. Zaidi ya mno uweze kutubariki sote kwa pamoja na uweze kutuzingira sisi pamoja na boma yetu, ili tunapokaa tujua kwamba tuko katika kao la salama mbele zako. Kwani tumeomba hayo machache kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana Mkombozi. Amen. Mubarikiwe sana.
Somo.